Malinyi hoye! Nataka nikuhakikishie juu ya jambo la hizi 112 kilometers tunakwenda kuzianza. Tutamlipa mkandarasi kazi ya kwanza kuijenga hiyo barabara kutokea Ifakara kuja huku itakuwa ikianza kama ulivyoona katika bajeti ya mwaka huu tumeweka jambo hilo, na nataka niwahakikishieni amefanya kazi nzuri katika usimamizi wa bajeti. Mlichomtuma amekifanya huyu. Nataka niwahakikishieni mmepata kiungo mchezeshaji mzuri. Amesema maneno yenu yote mazuri. Mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wa barabara wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa mkoa kaka yetu Adam Kighoma Malima ameniambia, na mimi nilifanya tathmini, mkoa wa Morogoro wilaya zake kwa maana ya halmashauri ndio halmashauri pekee nyingi ambazo hazijaenda kuunganika na boma kuu pale mkoani.
Ndio.
Kwa sababu leo kutoka hapa Malinyi unapiga 150 kufika Ifakara. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya atoke huku kwenda kule kwa kikao cha masaa 2. Leo barabara imefanyiwa ukarabati kwa kuwa tu waziri wa ujenzi anakuja. Akiondoka waziri wa ujenzi na mambo yanaachwa hivyo hivyo. Leo tumewaletea wakandarasi wa kujenga hili daraja la Furua, wakandarasi wazuri wachapakazi. Niletee wale wakandarasi. Wakandarasi wako wapi wale? Okay. Huyu mkandarasi na timu yake wamefanya kazi nzuri sana kwenye barabara ya kusini pale Somanga. Kila Mtanzania alisoma katika vyombo vya habari juu ya barabara ya kusini imekatika. Kweli si kweli? Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa fedha za kutosha za kutengeneza barabara ile. Huyu mwamba ndo alisimamia usiku na mchana pale. Leo namwambia hapa asimamie daraja la Furua usiku na mchana likamilike kwa haraka sana.
Thank you.
Consultant ni nani? Teku. Sitaki kuona mnazubaisha karatasi. Sitaki kusikia mnazubaisha karatasi kwamba mkandarasi ameshatengeneza karatasi zake analeta kwenu, ninyi mnaanza kuingia huko na kutokea kule. Hapana, hilo jambo sikubaliani nalo. Nataka mradi uende kwa haraka. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha hapa, wananchi wanataka wapite waende mjini na kurudi katika biashara zao kwa salama na amani. Hapo vipi? Hapo sawa. La mwisho, ameniomba pia barabara ya kwenda kutokea kule Namtumbo. Nimelichukua jambo hili, tutalifanyia kazi kidogo kidogo, kuifungua kwanza. Hatua ya kwanza ni kuifungua kidogo kidogo, si ndivyo hivyo jamani? Walau hata kama ni kwa kupitisha greda na kuweka vichangarawe vya hapa na pale. Jambo la tatu ni kile kivuko. Nikitoka hapa naenda kuagiza kazi ya kujenga zile gati zifanyike kwa haraka sana, na hatimaye tuweze kulimaliza jambo hili la kivuko cha watu wa Malinyi na watu wa Mlimba.
Mheshimiwa Waziri, tunapokwenda tunakwenda kwa awamu. Kilomita 112 hizi ni nyingi. Bado tuna kilomita 70 za kwenda mpakani na Ruvuma. Lakini nakushukuru ulipokuja umechukua hayo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe na timu yako Mheshimiwa Waziri mmeyafanyia kazi, mmeufufua huu mradi wetu, tunakushukuru sana sana. Naomba tumpigie makofi mengi. Sasa Mheshimiwa Waziri, mbunge diwani amekuomba kilomita mita 700, 350 kule, 350 huko Zalami. Mheshimiwa mbunge amekuomba 750, ameongeza 50, 375 huku 375. Sasa mimi ndio mkuu wa mkoa, mimi nakuomba maliza kabisa kule 500 na huku 500. Mpelekee salamu mahususi za watu wa Morogoro kwamba tunamshukuru sana, tunampenda sana na hatuna mwingine, rais wetu ni yeye. Na nimwambie kabisa kwamba tunampenda kwa sababu anayatazama maisha yetu na anatujali.
Mheshimiwa, leo umekuja hapa kwetu, tuna imani kabisa ujio wako sisi kwetu ni ujio wa matumaini.
Sisi kwetu ni ujio wa faraja, lakini sisi ujio wako kwetu ni ujio wa jawabu la changamoto ya usafiri tuliokuwa tukiipata kwa miaka 40 iliyopita. Mheshimiwa Waziri, mimi Malinyi naomba vitu vinne, kama sio vinne vitano. Cha kwanza, naomba barabara ya lami kilomita 112 kama ilivyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikakwambia la pili, Mheshimiwa Waziri, naomba madaraja Fulua na Mwanga. Madaraja haya ni madaraja ambayo lile la Fulua na Mwanga liko jimbo la Ulanga, lakini lile limekaa huku kwenye njia ya Malinyi. Sisi Malinyi hatuwezi kupita njia yote zaidi ya kupita pale. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye haya madaraja namshukuru sana, tena mpelekee sana ujumbe Mheshimiwa Rais. Waambie hivi, mwambie hivi, wananchi wa Malinyi wanakushukuru sana kwa madaraja haya mawili makubwa. Haya madaraja yatatusaidia sana sisi katika adha yetu ya usafiri tulikuwa tukiipata.